Nilikuwa natengeneza tai yangu kidogo maana ilikuwa imeenda sega. Naam, kama nilivyokujuza hapo awali ni kwamba naye mkurugenzi wa Kilifi Taekwondo ambaye yupo studioni haswa studio zetu zile za jijini, katikati mwa jiji, jumba lile la I&M, Onesmus Ngao, karibu sana Nairobi bwana. Natumai hujachoka bwana.
Sijachoka sana. Asante sana kwanza kwa kuweza kunikaribisha katika studio za KTN. Sijachoka kwa sababu nimetumia SGR. Sijatumia basi ya kukaa masaa 8 ama 12.
Sasa ni yapi manake naambiwa umetoka Kilifi eh? Mmekuja Nairobi.
Ndio, tumetoka Kilifi mjini.
Nairobi mmekuja kufanya nini bro?
Nairobi tumekuja kwa sababu ya shughuli tatu. Kwanza tulikuwa na mashindano pale Embakasi kwa KDF inaitwa Five Aside Chairman's Cup, ambapo sisi ni mabingwa, tunatetea huo bingwa kwa sababu mwaka jana tulikuwa Kahawa na upande wa wasichana tuliweza kushinda kwa kwanza na kwa wavulana tukawa wa pili. Sasa tumekuja kutetea hilo kombe, alafu pia tumekuja kufungua kituo kipya hapo Ngara hapo. Tuko na trainer ambaye yuko pale anaitwa Ismail, ametoka kule Kilifi lakini ameanzisha taekwondo huku, so tulikuwa tumekuja kufungua hiyo center. Alafu pia tuweze kutembea KTN na tuweze kuonyesha vile vipaji ambavyo tuko navyo kule mashinani Kilifi.
Na najua nilikuuliza hivyo Onesmus makusudi, maana yake nikifikiria pengine labda ungekuja kuona KICC pengine, ama ungekuja kuona pengine uwanja wa Moi Sports Center Kasarani, ama labda ungekuja kuona je bunge iko wapi. Sasa sikuwa najua mkuja mchezo bwana.
Hivyo vitu vyote ambavyo umetaja nimeweza Nairobi ni kama ni nyumbani huku. Nimetembea sana tangu mwaka 2007 mpaka saa hizi nimekuwa nikija, hata usiku huwezi kunionyesha Nairobi. Na vijana wengi wamepata exposure pia, wanajua hizo sehemu zote. Washatembea bunge, Kasarani tumecheza mara nyingi, mimi mwenyewe nikiwa mchezaji mpaka nikiwa team manager mpaka sasa.
Na pengine tuzungumzie timu hiyo ya taekwondo, mmekuja na vijana wangapi na tutarajie nini? Maanake mchezo huu wa taekwondo ukoje nchini?
Kwa sasa nimeweza kuja na vijana wachache tu ambao ni 15 kwa sababu kule Kilifi tumeacha wachezaji wengi sana. Na kwa sasa huu mchezo umeenea kila pahali, kuanzia kwa kindergarten, primary schools, colleges, universities, kwa police, kila pahali na vilabu vya mtaani pia. Na asilimia karibu 75 mara nyingi ya timu ya taifa huwa inatoka pwani. Kwa hivyo mchezo umeenea, isipokuwa tuko na changamoto za hapa na pale. Sasa upande wa labda ufadhili au changamoto ambazo tunazo, kwanza kwa mfano saizi kuna mashindano mengi ambayo yako mbali na yale ambayo nimesema hapa nchini ya Kasarani ambayo tuko na Kukikon Cup.
Zipi hizi?
Tuko na mashindano Rwanda, tumeweza kualikwa kule Rwanda, Korea. Pia vile vile tuko na mashindano ambayo ni ya All African Games kwa vijana miaka 14 mpaka 17 kule Algeria, Algiers mwezi wa 7. Hasa mara nyingi inakuwa ni changamoto kupata kuweza kufadhili timu kwenda kutuwakilisha na upande wa vifaa pia na pia facilities. Hapa Kenya hatuna tuseme shule ambazo ni rasmi zile za taekwondo. Mara nyingi tunatumia tu labda madarasa ya shule ama labda ni social halls kwa malipo, ambao pia vijana wengi utakuta kutoka kule mitaani na kwa ni vigumu sana kuweza kujisimamia kulipa.
Onesmus, watu wapata wageni wengi katika makala haya Zilizala Viwanjani kutoka maeneo tofauti tofauti, Pwani, Kisumu, Kakamega, Nyeri, maeneo tofauti tofauti, lakini wanasema huwa anauliza kila saa, maanake wanakuja Nairobi kushiriki mashindano tofauti tofauti. Nauliza, je, siku hizi kuna serikali za ugatuzi, kaunti ya nyumbani, je, kaunti inasemaje? Je, kaunti imeupenda mchezo huu? Je, imewasaidia kwa vyovyote vile? Ujumbe wako kwa magavana, ujumbe wako ni upi?
Kwanza nishukuru serikali ile ya Kilifi County imekuwa mstari wa mbele kutambua mchezo huu. Japo bado tuna mahitaji mengi sana kuanzia facilities kama vile ambavyo nimesema. Tuko na hii center ambayo tulianza 2007 pale Kibaoni Primary Kilifi. Na kupitia hiyo tuko na vilabu kila sehemu ya hii county.
Na serikali ya county support, lakini si mara kwa mara, kwa sababu unaelewa kuna mambo ya kusema na budget na calendar events ina run kuanza December mpaka December. Sasa kufadhili hizo kwa mfano tournament zote inakuwa ni ngumu. Alafu kwa mfano pale Kilifi tuko na wachezaji zaidi ya 4,000. Sasa utakuta labda kuwafadhili wote inakuwa vigumu. Lakini hata hivyo hawa magavana naamini kwamba wako na marafiki na wako na njia nyingi sana ambazo wanaweza kutumia, kwa sababu investors pia wanakuja kwao. Wana uwezo wa kuendeleza mchezo huu wa taekwondo, kujenga mahali ambapo itakuwa panatumika wakati wote ule wa vijana wakitaka. Hasa nalilia sana pwani kwa sababu utakuta mambo kama haya ya madawa kulevya yameenea sana pale. Na tunapokuwa na sehemu kama hizi basi itakuwa wanaweza wakajiepusha sana mambo mengi, madawa kulevya, mimba za mapema na mambo mengi sana. Kwa hivyo ninauliza hawa magavana waweze kutilia maanani sana huu mchezo na waweze kujenga sehemu na pia waweze kufadhili kabisa kabisa. Na pia wasingoje tu labda kusema, kwa sababu mara nyingi unasikia wanasema sports hazikuwa developed kabisa kabisa, lakini wako na uwezo wa kupeleka timu zipate exposure ugaibuni ili kile kiwango kiweze kukua zaidi. Na Kilifi huu mchezo nafikiri umesisimua michezo mingi sana. Utakuta sasa kuna skating, hizi football zimekuwa nyingi kwa sababu ya ile discipline ambayo na consistency ambayo taekwondo iko nayo.
Namwona mtoto mdogo sana na mkanda wa manjano, yellow belt, sijui anaitwaje na ikawaje, maanake saa hizi nafikiri watoto wamerudi shule. Je, mipango ikoje kuhakikisha kwamba angalau wanashiriki katika mashindano na pia wanaweza wasishindwe pia pengine kuelekea shuleni masomo, sijui ratiba ikoje?
Kwanza huyu mtoto mdogo ambao namuona kabisa anaitwa Sean Mbogo, ana miaka 6, na kuna mwenzake humoni hapo anaitwa Jibril, wote wako na miaka 6. Na hao ni baadhi ya wale vijana ambao wameinua sana huu mchezo hasa kwa vijana. Na kiupande wa shule tulifuata ile procedure kwa sababu shule zote wana support na mpaka tuko na walimu hapa pamoja na wazazi. Na tulienda kwa education office, tukapeleka zile barua na wakapewa authority. Na ni siku moja peke yake ambao wamekosa. Naam.
Naam, pengine kumalizia malizia mchezo huu wa taekwondo ukoje hapa nchini? Maanake katika makala haya Zilizala Viwanjani tumekuwa na wageni wengi ambao wanashiriki katika mashindano ya taekwondo. Pengine umetupatia taswira ya mchezo huu kaunti ni 003 Kilifi eh? Je, hapa nchini kwa jumla 003, kwa jumla mchezo huu nchini ukoje?
Kilifi ni 003.
Tupate taswira.
Kwa jumla kama vile nilivyosema, huu mchezo umesambaa kila mahali. Utakuta kila county saizi wanasapotiwa, wanapata ule ufadhili kiasi. Na kuanzia watoto wadogo mpaka timu zile za seniors. Kila pahali kuna timu nyingi sana. Tukiwa mashindano haiwezi kuisha kwa siku moja, ni kama siku mbili. Isipokuwa changamoto nafikiri ni upande wa uongozi ambapo saizi wanasema kwamba wamekuja pamoja, na nafikiri kwa sababu ya All African Games na zile championship ambazo ziko kule mbele. So upande wa wachezaji hatuna shaka kabisa, wachezaji tuko nao, vipawa tuko navyo. Changamoto labda upande wa uongozi alafu na ufadhili, lakini wachezaji wako, na nichukue hii fursa pia kuuliza wale viongozi ambao wako kwamba wachezaji wanaumia na wanaumia sana. Na vile wanasema wamekuja pamoja, basi wazidi kushikana. Tusikose mashindano yote ya kimataifa, kwa sababu ni rahisi sana mchezo kama wa taekwondo ukienda labda kule nje kuleta medali hapa nchini. Ni rahisi sana kwa sababu si kutegemea tu team, lakini kuna ile individual ambayo ni rahisi sana kuleta medali kwa taifa letu.
Asante sana Onesmus Ngao na kualika makala ya Zilizala Viwanjani. Kabla urejee kaunti ya Kilifi, kaunti ya 003, njoo afisi zetu kuu hapa, maanake tuko katika barabara ya Mombasa, alafu uje ututembelee angalau, au sio, muone studio, tutangamane zaidi ukielekea SGR. Lakini karibu sana sana, naendelea kufuatilia makala ya Zilizala Viwanjani hata ukiwa uko Kilifi, maanake makala haya tuwafanya kwa sababu ya sio? Naam, ni Onesmus Ngao ambaye ni mkurugenzi wa timu ya Kilifi ya Taekwondo na vijana Wako sawa kabisa, maanake wanarusha teke vizuri sana mpaka wapiga picha wanasema ule ako miaka mingapi ule, mtoto mdogo sana lakini ukimchokoza isee huenda ukatolewa kamasi. Naam, kwa haraka haraka basi tuangalie ratiba ya leo ligi ya Uingereza. Je, nani atakutana na nani? Kisha nipitie arafa zenu kwa haraka haraka. Ndio hiyo ratiba ya ligi ya michuano ya leo usiku, mpenzi mtazamaji, huku nikipitia hizi arafa zenu. Naam, Chelsea FC watakuwa kwa Kiamboni dhidi ya Huddersfield, Leicester atagaragazana na Arsenal, Manchester City mabingwa wa ligi ya msimu huu watakuwa kwao Kiamboni katika uga Etihad dhidi ya Brighton, huku Tottenham Hotspur wakitoana kamasi na Newcastle. Michuano hiyo ambayo imeratibiwa kuchezwa leo usiku, na ndio maana nakuuliza, maanake swali ambalo leo nimekuuliza katika mitandao ya kijamii linafungamana na ligi ya Uingereza, Chelsea na Tottenham Hotspur, nani ambao watamaliza katika mabano ya timu nne bora? Kwa haraka haraka, mwelekezi wangu ananiambia muda umetupa kisogo, lakini Jared on top, on top. Kwa haraka haraka, Godi Wambeta anasema Tottenham Hotspur, Chelsea wangoje Europa. Hawa Idi anasema Tottenham ndani. Bernard Kaige anasema haswa timu kubwa, yani Chelsea all the way. Steven anasema Spurs wataingia, Chelsea wajaribu Europa League, huko ndio wanapaswa kuwa. Wangechi Kabiu anasema Wangechi Kabiu Kauga anasema Chelsea juu sioni Tottenham wakitupita. Dr. Mondi Omolo anasema ni ngumu sana, ila naona Chelsea wakimaliza watatu, Spurs wanne na Liverpool nafasi ya tano. Dennis anasema Chelsea kama kawaida, hakuna kuachwa nje. Not Martin anasema Tote lazima ipoteze mechi moja kati ya Leicester ama Newcastle. Saa Blues all the way. Wilfred Musyoki anasema sisi kama Chelsea FC tungependa sana kuingia katika mabano ya timu nne bora klabu bingwa Europa, lakini naona kuna upinzani mkubwa sana. Andrew N Makao, asante sana Chelsea. Oduor Victor, hapo tunatakia Chelsea. Wengi wanasema Chelsea, kwani hamjui kwamba Tottenham Hotspur nahodha wa timu ya taifa Harambee Stars yupo Victor Mugubi Wanyama, eh? Douglas Ogego, asante sana. Dennis Mandera, asante sana. Otieno Odhiambo, asante sana. Aaron Kimutai, James Makojo, nazipita pita manake ni nyingi. Sasa nawashukuru tu. Luya Pounds, Chelsea, Ricky John Ngugi, Chelsea ina uwezo mkubwa zaidi wa kufuzu. Morris Hazard, niko ndani nikiwa Athi River, naona Chelsea ikimaliza namba 4 kwa sababu Tottenham na Liverpool lazima moja ichapwe. Sekunde moja, nani Spurs na Chelsea, nani ambao wamepiga upatu kumaliza katika mabano ya timu nne bora?
Napigia upato Tottenham.
Tottenham, eh? Mpenzi mtazamaji, sina la ziada na kushukuru sana kwa kuniazima macho na masikio. Tupatane papa hapa hapo kesho majaliwa yake Mwenyezi Mungu, lakini mimi nitakuwa nakuleteni michezo mida ya saa 1 na dakika 20 tu, na kuacha na kauli ya siku ambayo si ya mwingine bali ni ya kocha wa Victor Mugubi Wanyama, Mauricio Pochettino. Fahe.